Uandikishaji wa wanafunzi wa awali na darasa la kwanza. Halmashauri ya wilaya ya Shinyanga ina jumla ya shule za awali na msingi 139. Jumla ya wanafunzi walioandikishwa darasa la awali ni 11,325, kati yao wavulana ni 6,320 na wasichana 5,005, sawa na asilimia 70 ya wanafunzi 16,245 waliotarajiwa kuandikishwa. Aidha, kati ya wanafunzi walioandikishwa 20 wameandikishwa kama wanafunzi wenye mahitaji maalum, kati yao wavulana 10 na wasichana 10. Wanafunzi wa darasa la kwanza walioandikishwa ni 12,671, kati yao wavulana ni 6,167 na wasichana 6,504, sawa na asilimia 84 ya wanafunzi 15,019 waliotarajiwa kuandikishwa. Katika wanafunzi walioandikishwa 51 wameandikishwa kama wanafunzi wenye mahitaji maalum, kati yao wavulana 27 na wasichana 24. Sambamba na uandikishaji wa wanafunzi walio katika mfumo rasmi wa elimu, pia wanafunzi 205 walio nje ya mfumo rasmi wa elimu, yani MEMKWA, waliandikishwa, kati yao wavulana 119 na wasichana 86. Namba 2, uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Halmashauri ina jumla ya shule za sekondari.
Labda kidogo.
Niwasilishe kwa kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuipatia halmashauri yetu fedha nyingi ambazo zitasaidia kwa sehemu kubwa kupunguza uhaba wa miundombinu ya elimu. Aidha, natoa wito kwa jamii kuitunza miundombinu hii itakapokamilika ili iweze kunufaisha wanafunzi wengi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ndio.
Karibuni. Mheshimiwa Amos.
Mwenyekiti, ninashukuru kwa taarifa nzuri hii ya mkurugenzi, lakini ninayo mambo mawili tu ya kuzungumza. Nikianza na namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasomeka tahadhari ya uwepo wa ugonjwa wa kipindupindu mkoa wa Shinyanga. Sisi ni halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Hatuna ugonjwa huo. Taarifa hii ni ya kimkoa, si ndio hivyo? Tunaipokea. Sasa swali langu sasa ni kwamba mpaka inakuja kwetu huku kimefanyika nini kwenye maeneo yetu dhidi ya kuzuia haya mambo yasifike? Je, watu wana taarifa kwenye maeneo yetu au leo ndio inaingia leo humu ndani? La pili, mwenyekiti, ni ukurasa wa ngapi? Ni ukurasa wa majedwali kule, mapokezi ya fedha milioni 541,800,000. Mwenyekiti, napenda kumuuliza mkurugenzi, fedha hizi lini zitafika kwa walengwa? Kwa sababu kumekuwa na tabia ya ucheleweshaji wa fedha hasa za elimu za sekondari, na zimekuwa na urasimu mwingi katika matumizi yake. Naomba nihakikishiwe humu ndani kwamba fedha zinafika lini kwenye maeneo yetu ili zianze kutumika kama zilivyokusudiwa na serikali.
Mheshimiwa Amos Mshandete, diwani wa Ilola, ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu tahadhari ya kipindupindu, japokuwa inafika kwetu kipindupindu iko manispaa. Je, sisi jamii inajuaje na tumechukua hatua gani? Kimsingi baada ya sisi kupata taarifa za kipindupindu, na sisi tulianza kujiandaa kwenye halmashauri yetu kupitia taasisi mbalimbali, lakini na wataalamu wa afya. Tuna timu za mwitikio wa haraka ambazo ziko 9 katika halmashauri, lakini tumefanya vikao mbalimbali vya wadau ikiwemo kikao cha kamati ya afya ya msingi, na tumetoa maelekezo mbalimbali kwenye maeneo yote ya halmashauri, lakini timu zetu zimeendelea kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali ya halmashauri kuelimisha kuhusu mapambano ya kupambana na kipindupindu, hata kutibu maji kwenye maeneo mbalimbali zikiwemo shule za boarding kama Don Bosco na zinginezo. Na hata sasa hivi wataalamu wanaendelea kuzunguka kwenda wanaelimisha, kwa sababu kipindupindu dawa yake kubwa ni kujikinga kuliko kutibu. Kinga ni bora kuliko tiba. Lakini tunashukuru mpaka sasa hivi kipindupindu kwenye halmashauri yetu bado hakijafika. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Ametaka kujua mheshimiwa kwamba kumekuwa na ukiritimba mwingi wa kuzifikisha hela kwenye maeneo ya utekelezaji, lakini taarifa yangu imejieleza kwamba hizi hela pamoja na kuwa zimekuja, changamoto yake fedha zilikuja nje ya bajeti. Na kamati ya fedha mtakuwa ni mashahidi kwenye kikao cha mwisho tulichokaa, mlilizia twende tukaziingiza hizi hela tukazitafutia vifungu ili ziweze kuidhinishwa. Zoezi hilo limeshafanyika. Kwa hiyo tutakapopata vifungu mara moja tutazipeleka kwenye maeneo husika ili zikatekeleze miradi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Lakini naomba tu arejee kwenye taarifa yake kama alivyoandika. Fedha ameipokea Januari, leo tuko Machi. Vifungu vinachukua umri wa miezi mingapi kutengenezwa halmashauri hii au hii nchi? Fedha imeingia Januari hapa mwenyekiti, leo ni Machi, vifungu anasema bado anatengeneza, vinachukua au anakuja expert kutoka nchi gani ili vifungu vipatikane, au vinachukua umri gani? Naomba nijue tu namna hiyo, ili isije kafika mahala fedha hii tena irudi kama ilivyorudi ya ujenzi wa jengo la utawala na nyumba ya mkurugenzi kule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la vifungu huwa halichukui muda mrefu. Halichukui muda mrefu. Nina imani ndani ya mwezi huu vifungu vitapatikana, lakini siwezi kusema moja kwa moja vitachukua muda gani, kwa sababu sisi tukishaingiza bajeti approve anakuwa ni ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufuatilia kwa wale approver wetu ili wafanye wa approve hivyo vifungu mapema ili tuweze kuzipeleka hela kwenye miradi iliyokusudiwa.
Swali. Tulitaka kujua kwamba hivi vifungu huwa vinatumika kwa muda gani, kama hela imetoka mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa tatu, lakini amejibu kwamba huwa ni muda mfupi. Muda mfupi upi sasa? Ni miezi 6 kwa vile leo ni kutoka mwezi wa kwanza mpaka leo wa tatu, lakini nimesema ni muda mfupi, angalau tujue kama kikao. Asante mwenyekiti.
Lakini tu changamoto ya hela ambazo ziko kwenye nje ya bajeti, cha kwanza kabisa hela kama ziko kwenye bajeti, maana yake tunatekeleza bajeti ambayo imekuwa approved na baraza la madiwani, imepitishwa na baraza la madiwani, imepitishwa na bunge. Lakini fedha ambayo inakuja nje ya bajeti, cha kwanza ikishatumwa kwenye halmashauri inabidi upate maelekezo, kwa sababu ni hela ambayo iko nje ya bajeti, namna ya kuitekeleza. Lakini lazima taratibu zingine sasa, baada ya kupata maelekezo kutoka kwa katibu tawala wa mkoa, inabidi taratibu za kupita kwenye vikao rasmi ikiwemo CMT pamoja na kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango, walizie baada ya maelekezo yaliyokuja. Ikisharizia sisi tuweze tukaingiza sasa kwenye mifumo rasmi ya serikali, kwa sababu hela za serikali sasa hivi zote lazima zitumike kwenye mifumo. Kwa hiyo zikishaingizwa kwenye mifumo rasmi, wenye mamlaka ya kuidhinisha wakishaidhinisha, ndio tunatekeleza. Kwa hiyo hakuna muda maalum, ila sisi wasimamizi huwa tunafanya mawasiliano kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kwa haraka ili tuweze kutekeleza miradi kwa wananchi.
Mashaka yetu ni kwamba hizi fedha zinarudi. Tafasiri yake wanakuwa na hofu hiyo. Ni kuombe sana mkurugenzi pamoja na management mtumie nafasi hii sasa kuhakikisha mnafuatilia kwa ukaribu na ikiwezekana kutuma mtu. Nchi hii ni pana, ina halmashauri 180 na something. Kwa hiyo ni mahitaji ni mengi. Kwa mimi niombe sana kwamba ikiwezekana sasa, mkurugenzi, wewe na timu yako muone uwezekano wa system tu na mambo mengine, mfuatilie fedha hizi ili tuondokane na habari ya fedha kurudi. Tayari wananchi, kwa taarifa hii, Mheshimiwa Amos atakwenda kufanya mkutano wa au kikao cha ODC kuwaeleza kwamba tumepata miradi hii katika maeneo yetu, na mwisho wa siku si atakuwa muongo huyo mtu. Kwa mimi niombe sana ili jambo lifanyike kwa haraka, kwa maana ya ufuatiliaji, na ikiwezekana baraza la kota ya tatu mambo hayo yamekamilika. Mnasemaje wajumbe? Sawa. Ajenda inayofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda inayofuata ni ajenda namba 5 ambayo ni salamu za viongozi na taasisi za umma.